Baada ya kusambaza madai kuwa mwanamke mmoja alikuwa ameiba sehemu za siri za mmoja wao, washukiwa sita wamefikishwa katika mahakama ya Kwale wakikabiliwa na mashtaka ya kumshambulia mwanamke huyo. Kwa mujibu wa mashtaka, washukiwa hao walimshambulia mwanamke huyo kufuatia madai ambayo hayakuthibitishwa.
Require to be furnished with a pre-bail report before considering what kind of bail bond to grant the six accused persons, and therefore I hereby call for the availing of the pre-bond
Mahakama imeamuru wasalie rumande hadi Juni tarehe 25 mwaka 2026 itakapotoa uamuzi kuhusu ombi lao la kuachiliwa kwa dhamana.
Pre-bail report to be availed before this court to inform the court on what form of bond to grant to the said accused person.
Wakati huo huo, wanaume wanne wamekamatwa katika eneo la Mtopanga, Mombasa kwa tuhuma zinazohusiana na madai ya kuiba sehemu za siri za watu. Inadaiwa walimzingira mfanyibiashara mmoja wakijifanya kumfanyia maombi ya kiroho kabla ya mfanyibiashara huyo kudai kuwa sehemu zake za siri zilipotea. Polisi waliingilia kati na kuwaokoa washukiwa hao kutoka umati wenye hasira kabla ya kuwapeleka katika kituo cha polisi kwa uchunguzi zaidi. Polisi wamewataka wananchi kuepuka kujichukulia sheria mkononi na badala yake kuripoti matukio yote ya uhalifu kwa vyombo vya usalama ili yafanyiwe uchunguzi kwa mujibu wa sheria. Nikiripotia Al-Haajar TV, mimi ni Abdurrahman Alui.